Na nyingine siku
Jana na
jana imetoweka, Na leo anazijua hitaji zote
leo. Maua.
Maua yote anayavika ndege wote wa anga wanapokea chakula chao pasipo shaka. Sitaiona nyingine siku imetoweka na leo
Mtu mwenye kuwa hapa, inua mikono yako.
Tombola maboko soki ozali awa.
Sema haleluya.
Haleluya.
Tunaleta shukrani kwa Mwenyezi Mungu
Matondo na Nzambe ya lola
ambaye ametupa asubuhi njema
oyo apesi ntongo elamu
ambaye hatutaiona tena.
oyo tokomonaka lisusu te.
Ni nguvu za Mungu.
Eza nguya na Nzambe.
Mwenye anajua kama ni Mungu alifanya hizo ishara
Oyo ayebi ke Nzambe asali bikamwa yango azali ya kobeta maboko
ashangilie kwa makofi mpaka mbingu kieleweke.
mpo ya lola
Maua yote anayavika na ndege wote
wanapokea
pokea chakula
chao pasipo
Hosana. Tunashukuru baraza lote na mapasta na waevangeliste na viongozi wa maidara na wake zenu na Wakristo wote. Mungu awabariki kwa kufika leo.
Bampaka baevangeliste bandimi matondo mingi na ndenge bokomi na lelo.
Nataka mtu asalimie mwenziwe mwenye yuko pamoja na yeye,
Oyo aza pene na yo pesa ye mbote, loba ne boye:
amwambie hivi: una baraka zako za kipekee leo.
eza na mapamboli ya yo moko lelo.
Yawezekana kuna mgeni mara ya kwanza kuniona.
Eza mbala ya liboso mopaya komona ngai.
Naitwa Mathayo
Kombo na ye Matayo Ndamahizi Bigera.
Ndamahizi Bigera, na mke mmoja na watoto 7.
Ana mwasi moko na bana sambo.
Mungu amenibariki, mchungaji wa kanisa ya Spirit Fire Church.
Nzambe auta kopesa ye mobateli ya etonga ya Holy Spirit Fire Church New Congo.
Hii wiki kuanza siku ya pili
Kouta mokolo ya mardi
tulikuwa na topic inasema
tobandaki na topic elobi ete
pamoja na Yesu.
elongo na Yesu.
Ilongo na Yesu sukuma.
Elongo na Yesu papa, beta yango.
Lakini Roho wa Mungu akanifunulia
Molimo na Nzambe asosolisi ngai
nguzo 5
kuke mitano
ambazo zitakupea
oyo ekosala ete
uwe pamoja na Yesu.
ozala elongo na Yesu.
Tulizungumza ya kwanza utakaso,
Tolobaki mpo na boyengebene.
ya pili hekima,
Ya mibale bwanya.
ya tatu unyenyekevu,
Ya misato komikitisa.
ya nne pamoja na imani,
Ya minei elongo na kondima.
ya tano ya leo
Ya mitano topic ya lelo
katika umoja.
esika ya bomoko.
Ika topic ya leo katika umoja
Topic ya lelo kati na bomoko.
na bomoko.
Bomoko papa.
Tutasoma vitabu viwili.
Tokotanga buku mibale.
Kitabu cha kwanza Matendo ya Mitume
Actes des Apôtres
sura ya pili mlango wa 42.
2:42.
Samueli wa kwanza
1 Samuel
18
18
na ile aya yake ya kwanza na ya pili.
1 et 2.
Matendo ya Mitume
Actes des Apôtres
2:42.
chapitre 2, 42e verset.
Samueli wa kwanza
1 Samuel
18 moja yake na mbili yake.
18, 1 et 2 versets.
Karibu kwa kusoma.
Matendo ya Mitume sura 2 verse ya 42.
Na katika ushirika, na katika kumega mkate, na katika kusali. Amen.
Samuel.
Kitabu cha kwanza cha Samueli sura 18 na ile versi yake ya kwanza na versi ya pili.
Ndio.
Nitaleta usomi katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi.
Ndio. Ndio.
Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe.
Ndio.
Sauli akamtwaa siku ile, wala kumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Amen.
Amen. Shangilie kwa neno.
Maboko mpo na liloba.
Nataka unisalimilie mtu.
Nasengi opesa moto na mbote.
Umwambie hivi.
Loba na boye.
Ni katika umoja.
Na kati na bomoko.
Leo nitawapa mix.
Leo nakobetela yo minute.
Sikia nitahubiri nikiweka na nyimbo.
Nazoteya mwa nzembo.
Hakuna kitu kizuri kama umoja.
Eloko epesaka elengi lokola bomoko ezalaka te.
Na hakuna kitu kibaya kama kukosa umoja.
Eloko mpe ya mabe ezalaka te ya kozanga bomoko.
Nchi inayoendelea,
Mboka ezokende liboso,
kwa ministeri ambazo ziko katika nchi
baministre eza kati na mboka, soki esali na kati na bomoko, ekendaka mosika.
zikitumika kwa umoja zinafika mbali. Familia ambazo zinafanya vitu vikubwa
Bamabota ozalaka makambo ya minene,
wana ile huduma ya umoja.
bazalaka na bomoko kati na bango.
Dunia kama iko inagongana gongana
Soki mokili lelo ezali kotutana
na nchi kugongana gongana
mpe bamboka kotutana,
na mke na mume kugongana gongana,
mwasi na mobali kotutana,
kuko mbegu mbaya ambayo imeingia,
eza na mbuma mabe esili kokota, kozanga bomoko.
kukosa umoja. Makanisa ambazo zinaendelea
Matombo ezali kokende liboso,
ni watu ambao wanazingatia huduma ya umoja.
eza baoyo bakangami na bomoko.
Korali ambazo zinadumu na kufika mbali
Balanga nzembo bazokende liboso kokoma mosika, bomoko.
ni umoja. Kampani ambazo zinaendelea
Bakompanyi minene ezali kokende liboso, bomoko.
ni umoja. Kumbe mbingu zimenituma kwenu leo, ukose vitu vingine, lakini usikose nguzo ya umoja.
Lola etindi nga lelo epai na bino, ozanga makambo mosusu, kozanga ekuke ya bomoko te.
Kuko vitu vitatu
Eza makambo misato
ambayo yamenikubalisha kabisa
oyo endimisi nga makasi.
huduma ya umoja
Bomoko
kwamba ni kubwa zaidi
eza makasi koleka
na yafaa na sisi tuifanye.
biso mpe senge tosalela yango.
Inua mikono nisi, shangilia kwa makofi.
Tombola maboko naloba yango, beta maboko.
Ya kwanza ni Mungu Baba,
Ya liboso, Nzambe Tata.
ya pili ni Mungu Mwana,
Ya mibale, Nzambe Mwana.
ya tatu ni Mungu Roho Mtakatifu.
Ya misato, Nzambe Elimo Mosantu.
Kama hauna mzile dikota tatu,
Soki oza biloko misato yango te,
hata kama umesoma, hata kama uko mrefu, hata kama uko mnene, hata uko kilema, kama hauna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hautakuwa na umoja.
ata otanga, ata oza molai, ata oza monene, ata oza bukabuka, soki oza na Nzambe Tata te, Nzambe Mwana, Elimo Mosantu,
Proje ya umoja ilianzia mbinguni.
bomoko ebandaka na lola.
Sukuma, Biblia inasema ya kwamba mbingu zikakaa
Liloba Nzambe alobi ete mbingu etala efandi,
zikasema hivi, tuumbe mtu
elobi boye: tosala moto
kwa mfano wetu, afanane na sisi.
elilingani na biso, aza lokola biso.
Acha niseme neno hili sasa.
Naloba boye,
Kwa nini walisema wafanane na sisi?
mpo na nini baloba bazala elengi moko na biso?
Kama matendo mema wafanane na Mungu,
Soki misala malamu lokola Nzambe,
kama ni kufanyia wengine mema wafanane na Mungu.
soki kosala bato malamu bazala lokola Nzambe.
Sasa cha kushangaza, walipofanya huduma hii wanadamu sasa,
Oyo ezokamwisa, basalaki mosala yango bato sikoyo
nguzo ya upendo
Ekuke ya bolingo, bomoko ekenda mosika.
Nguzo ya umoja ikahama. Ndio maana unaona dunia watu wanafanya siasa,
Mokili bato bazali kosala makambo ebele,
wanakula makuku na makuku,
bazolia basoso na bamikolo soso.
lakini wakimaliza kufanya harusi,
Nsima ya kosala mariage,
nyuma tu ya tesa
nsima mbula mibale batikani.
divorce. Watu wanaimba kwaya moja,
Bato bazoyemba na korale moko,
lakini punde kidogo tu, mimi sitaimba tena.
ngonga moke kaka nakoyemba lisusu te.
Nataka niulize mtu mlikuwa hapa,
Nalingi natuna moto azi awa,
uko Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tutakutafutia wapi leo?
oza na Nzambe Tata, Nzambe Mwana na Nzambe Molimo Mosantu. Tokolukela yo wapi lelo?
Nikali tu pale,
Naza kaka wana.
tutakutafutia wapi leo?
Tokolukela yo wapi lelo?
Usinitazame kama nimeokoka, usitazame sura yangu, matendo. Tazama matendo, haleluya, matendo. Kama kweli na mcha Mungu itanitambua. Usinitazame kama nimeokoka, usitazame sura yangu, matendo. Tazama matendo, haleluya, matendo. Kama kweli na mcha itanitambua. Mbele niendelee, nitatoa haleluya moja
Nakoloba lelo moko lobo nakende liboso, ekotisa na liloba ndenge nakokende, yo mpo kende bongo.
nikuingize mnene na gisi nitaenda na wewe uenende vipi? Inua mikono.
Tombola maboko na yo likolo.
Haleluya! Haleluya! Kazi ya umoja
Mosala ya bomoko eza na motuya.
ina gharama. Nataka kuingia mnene.
Nalingi nakota na mozindo, nazongeli.
Narudilia. Kazi ya kuwa umoja
Mosala ya bomoko eza na oyo ya kopesa.
ina gharama. Ukikosa kufanya gharama kwa umoja,
Soki olingi kobonza te mpo na bomoko,
neno ya nguzo ya umoja haitaendelea.
lekuke ya bomoko ekokende liboso te.
Yafaa uwe na gharama.
Esengeli omibonza.
Mnisubiri na
Nazoya, nazongeli.
narudi. Kazi ya umoja
Mosala ya bomoko eza na komibonza.
ina gharama. Hauwezi kuwa msafi
Okoki kozala peto te soki osokolaka te.
kama hauna wake.
Abo
Ina maana chawa zikiingia kichwani mwako
soki sili ekoti na motu, osokolaka te.
uko mchafu. Nataka nibomoe kitu pale.
Nazopanza wana,
Hauwezi kuitwa mchuruzi
okobengama moteki soki ozomibonza te.
bila kufanya gharama. Wakisema huyu ni mama, ina maana ameolewa.
Soki balobi wana abala, abala.
Ameolewa. Wakisema hili ni kanisa, ina maana kuna Wakristo, lakini kuko gharama.
Soki balobi eza etonga, eza na bakristo, eza na komibonza.
Safari ya Injili ilifanya mkutano wa sifa na maabudu,
Ah, safari ya Injili esali mayangani ya kokumisa mpe kosatola Nzambe.
wakafanya gharama ya kutosha t-shirt,
Basali komibonza na ba t-shirt,
wakaandika kwenye shati pamoja na Yesu.
bakomi yango elongo na Yesu.
Hapa nyuma, safari ya Injili.
Awa na nsima na moko safari ya Injili 2021
Sasa hivi ndio watu wanaona na safari ya Injili pamoja na Yesu.
oyo nde bato azomona na safari ya Injili elongo na Yesu na nkati eza Nzambe azomona yango, Papa, Mwana na Elimo Mosantu.
Mimi ndani kuko mwenye na Paulo, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na hapo ndio kwenye kunahitajika.
Awa nde esengeli
Mwinue mikono niongee maneno ya Mungu.
tombola na sosola makambo ya Nzambe.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Moto moko aloba haleluya, haleluya.
Na hapo ndio kwenye kunahitajika.
Wana nde esengeli kolata bakoti eza molingumba lola.
Kuvala makostime ni vya maana. Mbingu.
Etalaka motema o.
Salimia mwenzako muulize hivi, kauko na umoja?
Loba na ye boye. Oza na bomoko? Kati na yo bomoko ezali?
Kushirikiana kwa ndugu kuna burudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tushia inua Na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja kweli, watoto wa Baba ai moja twashika sheria.
Macho.
Furaha ya ulimwengu haitatuvuta tena, twaona kung'aa hai kwake ni bure na bila kisa. Lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba, atuandalia hai kweli karamu iliyo bora. Wenye watakuwa mwa hiyo karamu ni watu ambao walizingatia nguzo ya umoja.
Eza bao bakangama na nkoka ya bomoko.
Mungu akamweka Adamu, akamwambia mimi na wewe tuko umoja
Nzambe atie Adamu. Ngai na yo tozali bomoko.
na uishi hapa.
Bika awa.
Akampatia huduma kubwa, ordre kutoka mbinguni, na kupatia huduma ya kuita wanyama majina,
Apesi ye mosala monene. Uta lola. Napesi yo benga banyama bakombo.
kwa sababu mimi na wewe tuko umoja.
Ngai na yo toza bomoko.
Mtu hawezi kukupatia kitu uite manyama majina na hamuna naye umoja.
Moto akopesa eloko obeta bakombo ya nyama soki boza bomoko te.
Baada ya pale, yule mnyang'anyi shetani akamwingilia, umoja ukatoka.
Nsima na yango oyo Satana akoteli ye, bomoko ebimi.
Chenye kinatuma hauko umoja na mbinguni, chenye kinatuma hauko umoja na mwenzako, haiko mtu, ni shetani.
Oyo ezosala oza na bomoko na lola te, oyo ezosala bomoko na moninga te, eza moto te, eza Satana.
Nataka nitangazie kanisa leo,
Nalingi nayebisa etonga boye,
mtu mwenye atakuwa pamoja na Yesu kwenda munguzo ya umoja, ndipo utafanikiwa na utafika mbali.
oyo akozala elongo na Yesu akota na ekuke ya bomoko, nde okopambwama na okokoma moto.
Biblia inasema baada ya hapo Mungu wa mbinguni akaona Adamu mambo ameyafanya,
Liloba Nzambe alobi nsima na yango Nzambe alola amoni makambo Adamu asali, alobi ete projet na nga eza kotelema, ata ebebi, mapamboli ebele eza bomoko.
akasema ya kwamba projet yangu imeharibika. Hata kama iliharibika, ni baraka kubwa, kungali umoja. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu haviharibiki.
Tata Nzambe Mwana Elimo Mosantu ezobeba te.
Utalitoka Mesi hatutatoka.
Okobima kati, biso tokobima te.
Utaviacha Mesi hatutaviacha.
Okotika, biso tokotika te.
Sikia, naona kitu hapo.
Yoka nakoba, sala boye, sala boye, hey,
Fanya hivi. Inu. Sema, hey! Utalitoka si hatutatoka.
okobima, biso tokobima te.
Utatoka mmoja, si tuko ndani.
Okobima kaka moko, biso tokangama na bomoko.
Utatoka mmoja, sisi tuko.
Okobima na bomoko, biso toza kaka bomoko.
Na umoja haukuwa kipande moja.
Eza kaka bomoko te.
Kuimba iko ndani, mfamilia iko ndani, katika mikutano iko ndani, huduma zote iko ndani.
Koyiba ezali na famille, ezali na bamatanga, ezali bato nyonso eza na kati.
Yesu akashuka.
Yesu akiti, asali
Akafanya nini? Uogope kitu umoja.
keba na eloko mingi bomoko.
Mtaalamu mmoja alisema hivi, umoja ni nguvu.
Oyo ayeba kotanga bomoko eza nguya.
Sasa ukikosa umoja utapata nguvu wapi?
Soki ozali bomoko, okozwa makasi wapi?
Sasa kumbe Mkristo mwenye kuwa hapa, wamama wenye kuwa hapa, waombaji wenye kuwa hapa, watumishi wenye kuwa hapa, mbingu zimenituma kwenu, msitoke mumoja, sababu umoja ni nguvu, umoja ni baraka.
Mokristo azali awa, bamama azali awa, babondeli baza awa, basali aza awa. Nzambe atinga bobima na bomoko te. Bomoko eza nguya, bomoko eza mapamboli.
Kuna mtaalamu mmoja alisema umoja ni funguo ambaye haikamatake kutu, na ni funguo ambaye inafungua kila mahali popote.
Oyo alobaki boye, bomoko eza fongola oyo ezwaka mokutu te, eza fongola oyo ezofongola bisika nyonso.
Ukiwa na umoja hakuna kitu hamwezi kufanya.
Soki oza bomoko, eloko ozala te ezali te.
Sikia nikuambie, siku moja Biblia inasema ya kwamba watu wakawa mmoja, wakasema hivi, tujenge mnara tufike kwa Mungu.
Yoka ndeko, mokolo moko liloba Nzambe alobi ete bato ozali na bomoko, balobi boye, totonga ndako, tokoma epa Nzambe.
Mungu alipowaona kwa umoja wao akasema watipu atalifika hapo tu, acha niwaharibishe kwanza matete zao.
Nzambe amonaki bango, bato oyo bakokoma mosika, tika nabebisa mayele na bango.
Mungu akavuruga tete zao.
Nzambe apolitiki na bango, soki atika bango, balinga koma epai na ye.
Kama hangevuruga abaache, angemfike. Salimia mwenzako, mwambie usitoke mmoja.
Pesa bango boye, loba na ye boye, koma na bomoko te.
Shangilia kwa makofi.
Beta maboko makasi.
Yesu alipofika hakureva.
Ekomaki Yesu arevaki te.
Kenye kinaua kanisa Siku moja wanakuwa mmoja, na siku ingine shetani anawaiba sana, umoja unapotea.
Oyo Ezoboma etonga, bakomi na kati na bomoko. Mokolo mosusu Satana ayibi bango, bomoko eumi.
Wale walikuwa wanasalimiana hawasalimiani tena.
Bo bazali kopesana mbote, bapesanaka mbote lisusu te.
Hapo desha unakuwa mbali na Mungu.
Awa sikoyo bokomi mosika na Nzambe.
Hautasema umeokoka, lakini unamchukia mwenzako.
Okoloba bikisami, ozoyina moninga, eza bongo te.
Haiwezekani. Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo Yesu akafanya kazi.
Liloba Nzambe elobi ete nsima nango Yesu asali mosala.
Sikia, nampenda huyu Yesu, hakukuwa na kipendeleo.
Yoka, nalingi Yesu mingi, azali koponapona bato te.
Nilisema hivi, wanyang'anyi wawili
Lobi nalobaki boye, babotoli mibale
benye walikuwa pamoja na Yesu,
oyo bazalaki elongo na Yesu Kristo,
leta inajua kama biko na infraction,
leta polisi eyebi ke baza na infraction,
lakini wapeti walipoenda pamoja na Yesu,
bapeti bakangami na Yesu.
mmoja tu mwenye alikuwa kushoto
Moko azalaki na moloboko ya mwasi,
semaka jo mwenye alianza projet ya kuropoka.
aliaki azalaki makambo ya mabe.
Kama uko mwana wa Mungu utuokoe na sisi tuokoke.
Soki oza bana Nzambe, mibikisa, bikisa mpe biso.
Lakini mwingine alijua faida,
Mosusu ayebaki litomba,
hata kama niko jambazi, ni mwenye tuko naye anaitwa baba, anaitwa rafiki wa karibu, acha niingie mumoja naye.
ata naza mobotoli oyo toza elongo na ye, ayebani na kombo ya tata, aza moninga ya penepene, tika nakota bomoko na ye.
Akakemea mwenzake akamwambia hivi, kuanza saa hii
Apameli moninga, alobi na ye, toka na mikolo ongonga oyo,
ukanikumbuka.
kanisa ngai.
Mtu akiwa mmoja, hekima zake
Soki toza na bomoko, bwanya na ye eza malamu.
ni timamu, penye ataongea anaviwa, penye ataacha anaviwa.
Oyo akoloba ayebaka yango, oyo akotika ayebaka yango.
Ukiona mtu yuko na ropoka ropoka,
Soki moto azokende ngulungulu, bwanya na ye eza malamu te.
hekima zake haziko timamu. Biblia inasema mpaka leo hii iko katika kifua cha Ibrahimu.
Liloba Nzambe elobi boye, ti lelo aza na tolo ya Ibrahimu.
Sababu ya nini?
Mpo na nini?
Hekima zake zilimpa kujua kuongea.
Bwanya na ye ezalaki kopesa ndenge ya kosolola.
Mtu mwenye kuwa na Baba Mwana, Baba Roho Mtakatifu na Baba Mungu hakosake kuongea.
Oyo aza na Tata, Mwana mpe Elimo Mosantu, Nzambe Tata azanga te kosolola.
Nataka kuongea vitu.
Nalingi nasolola makambo awa.
Tumesoma maneno
Totanga makambo mibale,
katika Matendo ya Mitume.
Actes des Apôtres.
Nataka mnisikilize.
Boyokanga malamu makambo misato.
Maneno matatu. Neno la kwanza, walidumu katika neno.
Ya liboso, baumelaki kati na liloba.
Na mtu mwenye kuwa umoja na mbinguni akikosa neno hatakuwa umoja.
Oyo azali na bomoko liloba, soki aza liloba akozala bomoko te.
Kenye vinatuma watu biko wanalogana na kupeana masumu, wametoka mneno.
Oyo ezotina bato baloba mpe kopesa na bapoison, babimi na kati ya liloba.
Siku utaona mafamilia zinaanza kugombana, usiende mbali, neno halimo ndani yako.
Soki omoni mabota ekomi kobunda, kokende mosika te, liloba eza kati na bango te.
Narudilia, shida zenye zipo kusema watu ya wengine na kusema watoto ya wengine, neno limetoka kamwe.
Nazongeli, pasi ezalaki kaka koloba bato ya bana ya bamosusu, liloba euta kati na yo.
Mathayo anasema nini?
Alobi nini?
7:12, yale unayotaka wakutendee uyatendee na wengine.
7:12. Olingi basalela yo, sala mpe baninga.
Sasa kwa nini unataka uongee wengine na wewe wakikuongea unaweka nduru?
Ozosola soki balobi na yo, obengi makambo,
Ulikosaka neno.
ozanga liloba.
Ungekuwa na neno haungekuwa ni zile parole zenye uko unaongea.
Soki ozanga liloba, ozali na maloba wana te, ozoloba.
Nimekuletea ujumbe utoke mwenye uko hapo uingie mmoja.
Namemi yo sango, bima na makambo ozaka nango, kota na kati ya bomoko.
Neno la pili, wa ushirika.
Ya mibale, na bomoko.
Mitume wake Mwokozi walipojazwa na Roho walitenda mambo yote kwa ushirika, walitenda mambo yote kwa ushirika, walitenda mambo yote kwa ushirika, walidumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika, kwa mwenendo wao safi waliwavuta wengine wasiomjua Kristo, wakaongezeka na injili ya Bwana ikaendelea.
Tuwe umoja wa Kristo, tulijenge kanisa. Umoja wa Kristo.
Walidumu kwa neno na ushirika.
Bauti na kati liloba mpe bomoko.
Neno la tatu, kwa maombi.
Ya misato, na mabondeli.
Uko mnene, Uko mnene, uko na ushirika, uko na maombi.
Oza na kati ya liloba, oza na bomoko, oza na mabondeli.
Ile tu ni swali
Eza motuna ya pamba
yenye mbingu zimekuletea.
oyo lola ememeli yo.
Uko mnene, uko na ushirika,
Oza na kati ya liloba, oza na bomoko, oza na mabondeli.
uko na maombi. Laini
Ya minei,
baada ya pale wakawa na upendo.
nsima na yango bazalaka na bolingo.
Watu walipowaona wakawafuata.
Bato ntango bamonaki bango, balandaki bango.
Wakufuate kunini?
Balanda yo na nini? Yo, balanda yo na nini yo?
Na ile maongezi yako
Na maloba na yo wana
na ile kupimbilia vitu wengine,
oyo akopiblie baninga,
wakufuate kunini?
balanda yo nani?
Baanzie wapi?
Balandela wapi?
Mbaze wapi?
Na base ya wapi?
Ulishapata kinywa cha kuongea wengine,
Osi monoko ya koloba baninga
na mpaka inakuwa tu kama football mtele.
ekomi neti ndembo na kati ya terrain.
Na wewe siku moja ukitoka mnene yako havionekani, na vyenye viko unafanya kuko mwenye naviona.
Mokolo moko ya yo soki na loba ya yo ezomonana te, oyo ozosala oyo azomona Papa, Mwana mpe Elimo Mosantu.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna siku Yesu alitangazaka watu hivi, alimletea wenye walizini, alipomfikisha kwake akasema hivi, mwenye hayazini atupe mawe.
Ata mokolo moko Yesu apanza bato boye oyo bayaki na ekobo, ekomaki mpo na ye, alobi boye: oyo asala ekobo te abeta libanga.
Lakini sisi
Biso
nataka kubomoa kitu pale.
nalingi napanza eloko wana.
Inua mikono yako, inua kabisa, ifanye namna hii.
Tombola loboko na yo, tombola yango bien, sala boye.
Mtu mmoja sema haleluya.
Moto moko
Sasa mtu mwenye alishirikanaka tu ni shetani na mwenye anatumika kazi naye.
oyo moto azangi te, Satani oyo azosala mosala ye.
Mtu mwenye anaitwa Kaini, njoo mwenye Mungu alimuuliza, Kaini hawezi kutenda mema na wewe kubaliwe, ule tu mtoto wa kuangamia.
Kaini, Nzambe atuna ye: okosala malamu te, yo mpe na ye kaka oye moko.
Na mpaka hivi Mungu yuko anaongea.
Nzambe azoloba,
Mtu anakuwa na nguvu za kuongea na watu, lakini vyake haviongei.
moto azoloba kati ya mosusu oyo ayebaloba yango.
Mtu anakuwa mrefu na iko mfupi, utaiongea na kuko siku
Moto aza molai mpe aza mokuse, okoloba eza na mokolo
vitabu vitafunguliwa.
babuku ekofungwama.
Mimi sijaona mapicha, lakini nilikuwa nasikia watu wako wanaongea, aseme fulani
Namoni te, nazoyoka tozoloba moto
wewe hawakuongea, hakuna zako zenye uko nazo.
yo basolo yo te, oza na moto.
Tukamate hizo simu zenu, kama hatutakutana mapicha yako mko vitu.
Toza batelefone na bino,
Metodo ya kuongea wengine na mko wa Kristo, hamjua kufichikanisha uaibu, kufichikia kama wenzako aibu.
okozala baninga mpe bakristo kobomba basekele ya biso ekomi ngala
Choisha kuwa maligala. Tukamate masimu zenu, Roho Mtakatifu ashuke sai, azibanyanganye kisha bazitandike hapa.
te abotola mpe baimage
Nyie wote hamtaonaka mtu hapa, mtakimbia. Nani mwenyewe afanya dhambi hapa?
nani asala masumu awa te?
Ainua mkono tumwone.
Tombola loboko tomona yo.
Gusa hapa kwa kinywa chako.
Beta
Umwambie achia pale kuongea.
zongela wana
Mnyarwanda aliimba mzuri. Mnyarwanda aliimba mzuri.
nyalale malamu.
Ururimi, ururimi, ururimi na kantu gatoya, nyamara amagambo yarwo arakomeye kurusha amabuye. Kubw'ururimi tubona umugisha, kubw'ururimi tubona umuvumo. Rinda neza ururimi rwawe, urwo nirwo ruzagukiza. Rinda neza ururimi rwawe, urwo nirwo ruzagukiza.
Hey.
Salimia mwenzako, mwambie achia pale kuongea watu wengine.
Tika kosola bato, tika masolo ya bato, tika tika
Nywa, sikia, macho yenu yaongee. Asa ile mesha na mimi nitaigusa. Uongee na macho, uongee na kinywa, uongee na miguu, uongee na mapua. Sasa cha wapi chenye kitakuwa na retari?
Bato esolola, monoko esosola, makiki esolola, okoutilize nini?
Sikia niwaambie, kwa siku moja yenye uliongea utavikutana mu headquarters za mbinguni.
Tika bino. Eza mokolo moko osolola okokuta yango na lola.
Dumu kwa maombi, walidumu kwa neno, walidumu kwa ushirika.
Bazalaki na kobondela na liloba na maboko, bazalaki bango baye babongami sifa mabuzu te.
Watu walipowaona wakakui, wakaokoka. Hakuna sifa na maabudu.
Ah ah. Ehe.
Neno lenye limenishangaza, hakuna kitu cha mtu kilikuwepo.
Oyo ekamwisaki ngai mingi ya moto ezalaka te.
Bakuvalia kitenge na wenye wanaishi nao nyumba tena ya akigusa yako utawaka kama mbabula ya resho.
Oyoki ya toka
Kisha unakuja mkanisa na mwamba hata Mwokozi.
oyele toka
Salimia mwenzako, umwambie achia pale kuongea wengine.
pesa moninga mbote, loba na boye, tika koloba ya makambo ya mosusu, kipe ya yo, tika ya baninga ko
Sasa inakuwa histoire, baweke ya kwako wazi.
batika oyo ya yo polele.
Asema mimi siwezi kufanya mimi yenye uko nafanya biko zaidi ya nini?
Oyo sala eleki oyo azosala.
Biblia inasema ya kwamba yenye kilifuatilia Roho Mtakatifu akashuka.
Elobi boye, oyo elandaki Elimo Mosantu akitaki.
Kwa nini ashuke kwenye?
Akitaki mpona nini?
Na tuko warefu na tuliokoka na tuko mkanisa, mekuongea tunaongea na kuongea na Roho Mtakatifu inashindikana.
Toza milai, tobongwama, toza na etoka, kosolola, tozosolola, kosolola Mosantu ezokoka te.
Tangazo ni hili, uwe umoja.
Etangazaka boye, zala na bomoko.
Tumesoma katika Samuel.
Totangi na Samuel awa nde na kosukisa, tombola maboko na yo.
Hapa ndio kwenye nitamalizia. Inua mikono. Kukawa kwa Daudi shambani porini
Koumela na esobe kuna na Dawidi
imenipatia maneno matatu makubwa.
epesaka makambo misato minene.
Neno la kwanza, ilibidi Mungu kwanza amfundishe Daudi yenye uko unapitia, uwe na umoja na Mungu.
Ya liboso, esengelaki Nzambe liboso alakisa Dawidi oyo ozoleka na kati na yango, zala na bomoko na Nzambe.
Mungu atakufundisha na kesho yake utakuwa mtu fulani.
Nzambe akolakisa yo, nalobi kuna okozala moto.
Neno la pili lenye limenifundisha pale kwa Daudi, ilimbidi Daudi ajue namna atatembea,
Ya mibale oyo elakisaka wana Daudi, esengela Daudi ayeba ndenge akotambola, aza na zamba, ayeba ndenge akotambola.
kwa sababu iko porini, lakini ajue namna atatembea. Hii ni masomo yenye kwangu.
Oyo eza kilasi oza na kati na yango.
Usitembee kama mtu mwenye kuokoka.
Kotembela ngulungulu te lokola moto abikisama te.
Watoto ya Holy Spirit, jinsi tuko tunatembea, yawezekana Mungu afurahie na hiyo.
Bana ya spirit lokola totambola awa, Nzambe azosepela te.
Na venye Mungu yuko anafanya, hauwezi kutoa gharama ya hiyo.
Oyo Nzambe azosala okomipesa mpo na yango te.
Na sitaka niseme hiki kitu.
Nalingi na bomoko.
Hatutakuwa umoja tu kwa maneno na matendo.
Tokozala bomoko na maloba, misala te.
Salimia mwenzako.
Pesa moninga moto.
Usikuwa unakula wime mwenzako.
Koliaka te komela moninga.
Muinue mikono.
Tombola maboko likolo.
Neno la tatu la Daudi, inua.
Ya misato, Daudi tombola maboko.
Akajua kutazama ni nani wanaweza kuambatana naye.
Asosolaki nani bakoki kotambola elongo na ye.
Acha niwaulize, Sauli alikuwa na mtoto mmoja tu?
Natuna bino, azalaki na mwana moko te?
Hapana, alikuwa na wengine watoto, lakini akasema nitaambatana na Jonathan.
Te, azalaki na bana mosusu. Alobi boye, nakokama na Jonathan.
Sikia, Mungu akikupatia mtu usireve kufanya umoja na yeye.
Yoka, sabisa biso moto koreve te kosala maboko na ye. Révélation
Yesu alipokuja, mitume wakafanya umoja na yeye.
eyaki Yesu, basalaki maboko na ye,
Manabii walipotembelea mafamilia, familia zilifanya umoja nao.
basalaki kotalaki na maboko, maboko ezalaki maboko na bango.
Paulo siku alifika kwa Lydia, Lydia alifanya umoja na Paulo, na chakula chake kikafanya kazi.
Ekomaki epa Lidia. Lidia azalaki maboko na Paulo. Bilei ezali mosala.
Ukiona ninafika kwako, kama siko mafungu, wende uuze wafungu, nipe nikule.
Soki nakomi mpo na yo, soki naza na te, somba ofolo nakomela yango na kolia.
Usiniambie tu unanipenda.
Koloba na maloba te, nalingi yo kaka.
Sema pastor, nakupendaka sana.
Nalingaka papa Bigera, oza bien, olataka bien, ouko mzuri, nakolia kitoko te, nakolia mososi.
Sa uko wapie, unavalaka pie, auza kitoko, sitakula kitoko. Nakulaka msosi.
Bapase tolingana, bapita
Tupendane, apika sasa. Mie niliongoza kwaya miaka 8.
sanza mwabe
Batu wenye wanakuwaka na chuki ya kwanza ni waimbaji na wapiga zeze, njoo wa kwanza, njoo wa kwanza mtumishi.
Usiwe ana baba atatu
Anayesema twende kisha anabaki nyuma.
kama apige kitari anasikia yeye haiko mkwete.
Soki awekata te, aza lokola asalaka te.
Kama atone nyimbo anasikia haiko mkwete.
Soki apesi nzembo te, aza te na chorale.
Subiri, kuko siku yako ikifika utakutana na Jonathan.
Nzela eza ngonga na yo. Soki ekomi, okokutana Jonathan.
Na Jonathan mwenye tuko naye ni Roho Mtakatifu.
Jonathan aza na ye, eza Elimo Mosantu. Yo
Salimia mwenzako mwambie utakutana na Jonathan.
okokutana Jonathan.
Shangilia kwa makofi nimalize.
Maboko na sisi.
Maneno manne
Minei
ambayo yamefanyika kwa Daudi na Jonathan.
oyo esalami na Daudi na Jonathan.
Neno la kwanza, waliambatana.
Ya liboso, bakangamaka.
Sukuma.
Loba, pesa moninga mbote.
Salimia mwenzako karibu. Mulamuse muwile tuambatane.
Loba na ye tuambatane.
Musafari tuambatane.
Na kokende mobembo tokangama, na koyemba tokangama, na etonga tokangama, kolia, kosala basowa, bamosusu basala na nzala.
Mkuimba tuambatane. Mkanisa tuambatane. Usikule, usifanye mastoa. Watoto wengine wako wanalala njaa. Kama uko na dhambi, pasula mtwaro, upatie mwenzako.
Soki kosala nkoko, pesa motwaro, pesa moninga.
Acha niwaulize
Baevangile natuna bino, bozopesana, bolobelanga te, motema bino témoin.
niwaulize kama mnapeana, msiniambie, roho zenu ziongee. Niulize wa pastor, kama mnapeana, mbingu ziko zinatuona kabisa.
Bapasi munapatianaka, Nzambe azomona biso kweli.
Wapiga muziki, kama mnapeana,
Bayebi munapatianaka.
mama we Bakristo, kama mnapeana, ne kama ya kuongea tu njoo yenyewe inasumbua watu.
Ehe, Bakristo bopesana, kosolola nde etali bato totia kosolola, tosala misala.
Mwache kuongea, tufanye matendo. Wakaambatana, wakawa mmoja.
Bakangamaka, bazalaka boboko.
Chao Daudi na Jonathan wakawa nini?
Ndenge na ta Jonathan bazalaka boboko boboko.
Wakawa mmoja. Neno la pili, inua mikono niliongea.
Ya mibale, toba na solo yango, beta maboko makasi.
Shangilia kwa makofi. Jonathan alipenda Daudi kama nafsi yake.
Jonathan alinga Daudi lokola ye moko.
Ndio kenye kinashindikana.
Oyo nde ezokoka biso te.
Nafsi.
Nafsi ya.
Upende mwenzako kama nafsi.
Linga moninga lokola omilingaka.
Jonathan akamwambia, nimekwisha ongea na papa, na nimeambatana na wewe na nitakupenda kama nafsi yangu.
Jonathan alobi nde boye: osi olobi na papa, nakangami na yo, nakolinga yo lokola nga moko.
Na nafanya nini?
Nani akosala yango?
Ona mavita, Banyarwanda vita, Bakongomani vita, Barundi vita, Bafulani kwa fulani vita, Banyamulenge vita, Banyabwisha vita, sio wote mabokseri.
Tala bitumba, Banyarwanda bitumba, Bakongomani bitumba, Barundi bitumba, Bafulero frero, Banyamulenge bitumba, Banyabwisha bitumba, nyonso babotere tozotala bibako, Baganda bitumba.
Tutaangaliana makabila, Baganda vita. Jana President Museveni anaongea, anasema nyinyi wa polisi mnapenda tu wapatie mapesa na kusudi mshughulikie nchi, hamuifanyi mpaka na mkanisa liko.
Alobi bino polisi bapesi maboko mpo bosala mosala, bosala yango te. Ata letonga bosali, tozokende lola, bokokende lola te soki bolingi bolinga te lokola bomilingaka.
Kisha tunasema taenda mbinguni. Hamtaenda mbinguni kama hamuyapenda mwenzako kama nafsi yako. Na hivi niko ninaongea, kuko wengine niko naongea na roho zao.
Ndenge nasoloba, bazoloba mitema bango, silisa tokende papa, eza na mokolo tokende na lola.
Samalize mbio tuende nyumbani. Mtaenda nyumbani, lakini kuko siku tutaenda mbinguni. Penye wataenda mbinguni ni watu walioambatana, nafsi zao zimeambatana na nafsi za wengine.
Bokakenda lola, bobakangamaka mitema na bango ekangama mosusu.
Na Mungu atuhurumie.
Nzambe alimbisa biso.
Neno la tatu,
Ya misato,
walifanya agano na Daudi.
basalaka mikano,
Agano
alliance.
sukuma kulu lulukuluka lulu badala ziko lulu, wakafanya agano.
Basali alliance, tofanda na biso.
Tuikale ibintu byake, wakafanya agano.
Basali alliance.
Amwambie vyangu ni vyako, shida yako ni yangu, ukikufa na mimi nakufa.
Alobi ndeko, oyo ya ngai eza ya yo, pasi na yo eza ya ngai. Soki okufa, oyo akowinda yo kaka azoluka ngai.
Atakaye kuwinda ananiwinda. Na Holy Spirit, mko na nini?
Holy Spirit, boza na yango.
Agano. Mchanua tuvale makostime tuwe smart. Kama hatuyakuwa na nguzo ya umoja hakuna mbingu.
Bolata malamu, bokota salon, olata mabe, tokosala boboko te, eza na litomba libungutulu zero
Zero.
zero zero kabisa, zero.
Zero kabisa. Ni zero kabisa. Salimia mwenzako.
Pesa moninga mbote.
Mwambie vyako viwe vya ule.
Oyo ya yo ezala ya ngai, ya yo ezala ya ngai papa.
Na vya ule viwe vyako. Mapepo haziwezi kusimama.
Ekotelema te
Kuombea wagonjwa wanakawa kupona.
Baada ya kula tunaimba, Mungu anafunua siri.
Nsima ya kolia toyembi. Nzambe alakisi sekele.
Wewe kwa leo unafika mnyumba unasema niko mafungo na uko mafungo juu ya boga tu, umeshaka kufa.
Lelo okoti ndako, naza na mabondeli, mpe oza na mabondeli te mpo ozobanga osi okufa.
Biblia inasema mwenye woga hatafanya nini?
Osi
Hataenda mbinguni.
okenda lola te.
Ampendeze Mungu.
Apesi Nzambe otomo oyo ezalaki na ngombe esi ebota, oyo eboti na te.
Kwanza wakati huu mwenye alikuwa na ng'ombe zilishazaa, mwingine haziazaa, wanapatia mama na watoto, mkuu mnakuwa kamata maziwa.
Mama mpe akozwa miliki awa awa e bana baduka apesi ata moto moko te.
Mimi hapo kwa niko na maduka hayapatia hata mtu. Mtaziache hizi duka
Bokotika baduka yango awa.
saa hii gouvernement ya Uganda nasema ni watu saa vile Tanzania waliofanya, nani alienda na kitu mumshata na Mungu mtamwishi
Soki gouvernement bino ozonga ndenge basala na Tanzania, nani akende loin. Mucheze na Mungu na umujue.
changia na wengine.
Sakana kwa mosusu.
Leta mama.
Yaka nango.
Sasa Mungu amenituma kwenu.
Oyo Nzambe atindi epa na bino.
Mtu anakuomba pesa, sina pesa, na ziko mkofu, na ziko msasa.
Moto saka na bongo eza na poche, eza na kati.
Kabula walikuwa pamoja na nia moja, yenye vitakuwa vitaniua, yako ni yangu.
Pesa baninga. Bazalaki boboko na boboko. Oyo ekoboma yo ngai, ya yo eza ngai.
Bakasinye, bakafanya agano.
Basinye, bayokani.
Mlishafanya agano gani?
Yo sala na nani alliance?
Mniangalie, msifichike macho.
Naza mokili ya moto osala na nani?
Mlishafanya agano na nani?
Yo sala na nani?
Mfanye hivi, mshushe polepole, sukuma.
Sala boye. Malembe loba.
Neno lingine la Daudi na Jonathan ni wanaume.
Oyo ya Daudi. Baza mibali.
Jonathan akampatia Daudi joo lake, koti lake, kisu chake, chakula chake wakati wa na
Koti na ye, mbeli na ye, oyo nyonso ezalaki ya ye.
banani wanajua bimina, bainue mikono.
Bana be bimina.
Bimina, kimina.
Bimina.
Mnajua? Sawa. Bimina ndio nini mswahili?
Bimina.
Kirimba. Banani wanajua kirimba wainue mikono.
Likilimba. Likilimba banani bayebi yango.
Kirimba.
Baleka na likilimba.
Kwa nini tuwe bakirimba wawe na umoja?
Baza na boboko ba likilimba.
Lakini Wakristo
Bakristo
basiingie mkirimba cha mbinguni.
baza na likilimba ya lola te.
Ekoto namaliza. Kwa nini?
Nasilisi. Mpona nini?
Ukikosa kuweka dimanche kama ndio tarehe ya kuweka,
Soki eza lokola kobenga dimanche, bakobenga yo.
watakuita. Kwa nini hawakuweka?
Mpona etiaki mwana abelaki, bayiki mpe lobi oyi nango bakristo.
Naambia mtoto aligonjwa, wanakuvumilia. Lakini kesho nazileta. Mimi wa Kristo. Kirimba yetu ni maneno matatu: umoja,
Likilimba na biso eza misato: bomoko,
upendo na kuchukuliana mizigo.
bolingo mpe komela na mikumba.
Mko mnanifanya
Bozosala yango.
mimi wakinitumia pesa
Soki batina mbongo, naliaka nga moko te, jamais.
siwezi kuzimaliza mimi peke. Nango kuliko Mungu.
Kweli kwa Mungu na makili ngai oyo te.
Mie na gesi naziachilia na njoo gesi zinakuya.
Ndenge natikaka yango, nde Nzambe apambolaka nga koleka. Amen.
Yawezekana unakutana na mie.
Okuta na ngai
Ukikutana ni hata kama nenda kulipa hospitali, taja hospitali kenye kilikuleta, Mungu anajua sana.
ata oyo ememaki, Nzambe ayebi yango.
Uniangalie na ninamaliza.
Botala ngai, ngai mpe nasilisi.
Angalia na wewe mwenzako.
Tala mpe moninga.
Mimi nitaangalia huko.
Ngai nakotala oyo, ngai nakotala paka oyo.
Angalia mwenzako. Muulize hivi, si tuwe umoja?
Tuna ye boye, tozala bomoko.
Hapa hakuna haleluya.
Aleluya kozala awa
Sababu ndio wenyewe inashindikana.
oyo tozokoka te.
Ningewaambia ya pambola.
Te, tozala bomoko.
Mimi tuwe umoja. Mko umoja.
Toza bomoko nde bacommuniquer.
Sio tangazo hili. Mshiriki nusu ya umoja. Maana kwa muwe na nguzo ya umoja na tuache unafiki.
Tozala bomoko, chorale bomoko. Totika hypocrisie.
Unafiki bwana.
Hypocrisie totika.
Tuache unafiki.
Totika hypocrisie.
Kanisa tuache unafiki.
Totika hypocrisie église.
Jonathan akasema kile kitakuua kitaniua, mwenye atakutafuta kukufanyia vibaya nitakuambia.
Jonathan alobi oyo ekoboma yo ekoboma mpe oyo akosimba yo asala mabe, ngai mpe nakoyebisa yo.
Baba yake akamtafuta,
Aluki ye, Soki nabwaki kima.
ukimbie. Tuko tunavifanya.
Tosala yango.
Msimame.
Otelema.